Mshirikishi wa kaunti ya Nyandarua Benson Leparmorijo amesema kwamba hitaji kubwa la mnyama ama nyama ya kiboko hapa nchini ni tishio kwa idadi ya wanyama hao. Leparmorijo amesema kwamba takriban viboko 10 wameuawa katika muda wa majuma mawili, huku uchunguzi ukibaini kuwa huenda maeneo ya kuuza nyama yanaendelea biashara hiyo kwa njia haramu. Ametoa onyo kali kwa wanaoendelea na biashara hiyo.
Mm.
Sweetheart hiyo haina shida. Haya, sweetheart, wow.
Niko naye. Ah, dena papa kwa pampa.
Tano zilikufa ndani ya maji kule Lake Olbolosat katika siwa, na zingine tano zilikufa nje. Kulingana na uchunguzi, inaonekana kuna watu wanawaua, labda nyama ile inaweza kuwa inauzwa mahali. So natoa tahadhari kwa hawa na maafisa wetu wako mashinani ambao wanafuatilia kesi hiyo, na wale watapatikana kwamba wanahusika na biashara hiyo haramu watakamatwa na kushtakiwa kulingana na mujibu wa sheria. Mambo ya lake tunafuatilia kwa sababu lazima kuna ile riparian section, kuna sehemu ambayo watu wastahili kuishi. Kwa hivyo pia wale wameagizwa kwamba waondoke sehemu hiyo ili nao wale viboko wanyama wapate mahali ya malisho yao.